Karibu sana mtazamaji, basi hii ndio episode ya 12. Sinema inaitwa The Wedding Ring. Basi bibie baada ya yale mazungumzo jana usiku, licha ya kwamba alirudi nyumbani, lakini basi usingizi wake ulikuwa ni pale mezani. Anayekuja sasa kumwamsha ni yule sekretari wa mumewe.
何ですか、こんなところでお休みになって。全くもって美容によく。
Sasa anamwambia, kwa nini jamani, lakini umelala hapa mezani? Unajua si nzuri sana kwa afya yako eh?
昨日決
Na nimesikia kwamba jana ulikuja kule ofisini kwa mume wako, halafu tena eti ukagombana na mlinzi pale ofisini.
警備員と。あつ。
Binti kuonja chai sasa, si unajua tena hajapooza, akaungua kaulimi kidogo.
そう。
Sasa akaanza kumlalamikia huyu sekretari. Anamwambia, kumbe wewe ulikuwa unajua mambo mengi tu kuhusiana na yule mwanamitindo, kwa nini sasa ukanificha?
そうでしょうね。
Yaani nimejiona mpumbavu kweli.
あの人が勧めたドレス
Mtu ananitengenezea mpaka gauni la harusi, kumbe eti nakuja kusikia alikuwa anatembea na mume wangu.
て。
Basi huyu sekretari akamtia moyo, akamwambia, mimi nataka nikwambie wewe ni mrembo sana, tena unamzidi hata yeye.
同じ女当然。
Binti akatulia kidogo.
し かし奥様には奥様の良い
Halafu au labda pengine uliona zile habari zilizochapishwa kwenye gazeti eh? Nikwambie kitu sasa, wewe jiamini.
がごとしと申します。
Nachojua mimi wewe unamzidi vitu vingi sana yule dada. Binti akasema, hivi inawezekana kwamba ni ukweli? Kesho yake asubuhi alipoamkia kazini, basi wenzie pale wakaanza kupiga umbea.
の社長だもん。年収
Jamani, yani mwenzetu ameolewa na mtu mashuhuri. Mi nafikiri hata siku akiachana basi mwenzetu atapata bonge la mgao.
監視なんて大げさにだよ。
Jamani, kila kitu kimeandikwa katika mkataba wa ndoa eh? Basi supervisor wake naye akawa anatoka akamwambia, wewe twende tukapige kazi wewe. Basi binti akaondoka chap chap. Baada ya kazi jioni, binti anarudi nyumbani kwao. Yuko tayari sasa kwenda kupumzika kidogo, lakini aliamua kwenda kumsabahi baba yake.
おかえり、ちゃんちゃん。
干しっぱなし。
Sasa anafika pale anamkuta Yagami.
お邪魔。
Sasa cheki mzee waga anaekaga mpaka boksa zake hapo kwenye hiyo meza.
お 父さんが道。
Yagami akakutana na limoja liko huko chini
ね、自販機の下に100円取れないかな。
linanuka jasho balaa. Mzee akasema, unajua nilikuwa napita pita huko barabarani, sasa kuna mahala fulani nikadondosha
やっちゃって。
動け
pesa, wakati nainama hivi ndio Yagami akatokea.
ない君の迷惑。
Yaani baba, mimi nikajua labda umepata tatizo.
ほら。
Hapana, hapana, hapana mwanangu.
よ。
Mimi niko salama kabisa.
料理が。
Nakwambia huyu kijana anapika, hakika anapika sana. Hebu njoo uonje alichopika.
ありがと
Basi mzee anapendaga kula kinyama. Basi binti naye ilibidi kuketi hapo mezani japo kuonja kidogo.
どうですか？
Akamuuliza, vipi? Tamu eh? Basi hebu onja na hii kidogo.
てみたんです。
う。いただき。
Bila shaka wewe utakuwa mpishi mzuri sana.
だ な、こういうの。一家だんだん。
Unajua ni muda mrefu tangu tumekuwa kama familia namna hii. Basi alivyosema hivyo binti yake akasema, baba unamaanisha nini kusema hivyo?
神君に家族と一緒にされたんじゃねえ。
いや、ありがたいです。
Basi ndio hapo Yagami naye akavunga vunga kidogo.
みんなで食べた方が。
Akasema, jamani, hata na mimi pia nimechoka kula peke yangu.
よ。毎日 構わないん
Si ndio? Unakaribishwa kuja wakati wowote hapa.
ださ。
Basi binti anamkatisha baba yake, anajuaga anaropoka.
え？
Baba bwana, acha kuongea ongea.
僕とは一緒。
Mimi siwezi fanya chochote. Unajua mume wangu yuko busy sana.
知ってるよ。
Hivi kweli anaweza kuwa busy wakati wote namna hiyo?
いて るんじゃないの。
Au labda pengine anakuchiti wewe?
あ、あんなもん。
Hapana baba, bila shaka hafanyi hivyo.
なってたんだよ。
Lakini inabidi uwe na shaka kidogo.
返すための結婚。
Mimi nikadhani labda ni kitu kinachowezekana. Sikudhani kwamba inawezekana akakuoa. Sasa ikabidi binti kwenda kumziba masikio Yagami. Mazungumzo basi baada ya kuisha pale nyumbani wakati wa kile chakula, kijana akaongozana na binti. Binti wakati huo anarudi sasa kwa mumewe. Yagami akawa anapiga piga naye story barabarani. Walipokuwa wakipiga story akamuuliza, hebu niambie unaonaje ndoa yako?
冷たくて嫌な。
Basi binti akamwambia, unajua mume wangu mtu fulani hivi mkavu hivi ukimuona, lakini pia ana moyo fulani mzuri sana.
肩肘張ってるだけで弱いところもあるし。
Sio kama jinsi ambavyo watu wengine wanamfikiria. Basi kijana anaposikia kwamba binti Chiwa anamsifia mume wake mara kwa mara, huwa inamtia sana wivu.
く ださい。辛くなったらいつでもそう。
Basi akamwambia, ikiwa utakutana na wakati mgumu wakati wowote ule, basi unaweza kuwasiliana na mimi.
そう、八神。
Binti akamwambia, bila shaka. Haya basi niache mimi nitaondoka, naenda kwenye ndo naondoka hivyo.
Wakaagana. Basi mtazamaji, na kukumbusha juu ya umuhimu wa kusubscribe pia hapa katika channel hii. Ikiwa haujawahi kabisa kusubscribe, tafadhali hebu naomba fanya hivyo. Hebu subscribe sasa hivi ili basi tuongezeke kwenye familia.
話がある。
Basi unaambiwa mtoto wa kike ama basi tumuite shemeji yetu aliporudi nyumbani sasa amemnunia mumewe.
受けて取り乱す。
Nadhani utakuwa umesikia hizo habari za uvume uvume, skendo skendo hizo kwenye magazeti ya udaku.
気がある。
Ah, kwa hiyo unakubali kwamba kumbe ulikuwa na mahusiano naye, si ndio eh?
彼 女と交際し
Lakini hayo yote ambayo unayazungumzia yalikuwa ni mambo ya zamani tu.
た ビジネスパートナーだ。
Mimi na yeye sasa tumebaki kuwa tu ni washirika wa kibiashara.
感情は一切ない。
Natumai hutonitilia shaka. Kweli.
それにお前にだって俺の知らない過去ぐらいあるだろう。
まあ。
Natumai kwamba hakuna kitu kingine chochote ambacho labda pengine sikifahamu. Binti akaitikia ndio.
分かったら余計な心配するな。
Basi ikiwa tumeelewana, hakuna kitu chochote cha kukutia shaka.
っ て体空いてるか。
Vipi, kesho utakuwa na nafasi?
付き合ってほしいところがあるんだ。
Kuna pahala nataka nikupeleke.
え、それって。
Labda tunaenda date. Ndiyo tunaenda date. Haya, usiku mwema. Basi binti baada ya kusikia hizo habari akafurahi sana. Kuna wanaume wengine mafundi bwana. Ukishajua umemuudhi mpenzi wako unamtafutia tu kitu cha kumfanya asahau. Binti akapiga pale sijui kahawa ile, ameshasahau tayari.
てしまうなんて災難だ。
Sasa huyu ndo mwanamitindo mwenyewe wanamuita Shirata au basi jina la brand yake wanamuita Michelle.
められたの。そう。
Walipokuwa wakizungumza katika simu, akamwambia hata hivyo nimeshamuomba msamaha mkeo.
お詫びした。
Naomba unisamehe sana kwa yaliyojitokeza.
明日のアパレル協会。
Hebu niambie, wiki hii ya fashion ulikuwa una plani ya kufanya kitu gani?
俺は欠席するよ。
Basi Hokuto akamwambia sina plani ya kwenda popote, nina mambo mengi ya kufanya.
そう。
Ah, sawa, nimekuelewa. Huyu bibie anamtaka yule jamaa na inasemekana kwamba basi walisoma chuo kimoja. Kwa hiyo basi anajikuta basi anabaki mpweke sana pale ambapo mchizi amechagua mwanamke mwingine wa kuoa na kwamba hakumuoa yeye. Hiki ni kitu ambacho basi kinamtia huzuni mara kwa mara na wivu kwelikweli. Binti baada ya kuambiwa kesho yake atapelekwa basi out kidogo kwenye date na nini, basi unaambiwa huo usiku mpaka saa 6 yuko tu busy kutafuta nguo ya kuvaa kesho yake. Hivyo wanawake mnakuaga na nini na nguo eti?
個人
Sasa wakati huu basi akaanza kukumbuka kwamba mume wake alimwambia wakati ule kwenye ile harusi, alisema nimegundua kwamba huyo ndiye mwanamke ambaye basi mimi ilipangwa niwe naye.
だという実感があります。
Basi akaamua kutupilia mbali lile gazeti la udaku. Mambo ya udaku akaweka mbali. Mume wake alikuwa kazini mpaka usiku kabisa, anapambana tu kupiga kazi. Tazama ofisi yake jinsi ilivyokuwa nzuri. Kuna meza moja kubwa kweli kweli. Alafu yeye ndo CEO mwenyewe, ndo president pale. Basi unaweza kuona anakumbuka bado juu ya mikakati na mipango ambayo alikuwa ameweka yeye na mkewe kwenda date kesho yake. Kwa hiyo alihakikisha anafanya kazi mpaka za kesho yake. Mwamba anapiga kazi kweli kweli. Sasa tunarudi kwa kijana mwenye roho mbaya anaitwa Takayuki.
社との契約書か。
Ah, huu ni ule mkataba wa Rene, sio?
プ ラントの開発は
Lakini kwenye kikao si ilisemekana kwamba huu mkataba umeshavunjwa.
あの小わっぱに。
Sasa inakuwaje bado unausoma?
やつめ。
Akasema kwamba bado hujakata tamaa.
その時はその時。
Ni kweli kwamba tumefeli, lakini mimi bado sijafeli, sijakubali kwamba nimefeli.
やめればその。
Huyu jamaa inabidi tumjazie makazi ya kutosha kuhakikisha kwamba yeye mwenyewe atakuja kujiuzulu kwenye hiyo nafasi.
ことだけは知恵。
Basi Satoru akamwambia, wewe unaonekana uko vizuri sana katika kubuni mbinu chafu, unaitumia akili yako vizuri zaidi kwenye mambo kama hayo. Wakati walipokuwa wakizungumza, inaonekana pana mtu mwingine aliyekuwa akiwasikiliza.
起きた。おはようございます。まただ。姑ですか。
Basi ndio hapo mtazamaji, mapema ile asubuhi binti anaamka namna hii, sekretari yuko pale kashamwandalia basi na breakfast safi, akamwambia leo nimekutengenezea juisi safi sana, hebu pata hii, itakuweka katika hali fulani nzuri na itakupa nguvu pia.
嫁グリよで本日は
Halafu wewe si unatoka na bosi?
あります。
Si mnaenda kwenye date eh?
や っぱり
Akasema ndio nilijua tu. Kwani vipi ananitafuta?
日のため。
Nafikiri leo bosi hatakuwa na kazi nyingi. Amepambana sana jana usiku ili kusudi mtoke.
まだ帰ってないんですけど。
Asa mbona mpaka saa hizi hajaja nyumbani?
この時間。
Alafu mbona muda umeshafika?
早く。
Hebu fanya upesi, nenda kavae haraka.
お車で迎えに来ら。
Huu ndio muda ambapo basi mume wako atakuwa amekuja kukuchukua. Binti akapiga kikombe chapchap. Hebu kaone. Mume wake kweli bwana alikuwa pale nje anamsubiria. Mwamba amekesha ofisini ili mradi basi leo ahakikishe kwamba atamfurahisha mke wake.
大丈夫？寝てない？
Natumai kila kitu kiko sawa eh? Mchizi akamwambia bila shaka.
うん。
Basi baada ya hapo akamfungulia mlango wa gari kimahaba. Hayo ndio mapenzi mtazamaji. Akamtoa auti, unajua tena. Mapenzi moto moto. Unajua tena penzi jipya eh? Hebu niambie mtazamaji, penzi jipya huaga lina tabia zipi? Andika kwenye comment hapo, niambie jina lako, niambie uko nchi gani pengine unaitazama hii. Lakini hebu nieleze basi tabia za penzi jipya mtazamaji. Binti alipelekwa kwenye viwanja fulani fulani, maeneo ambayo basi mchizi alipenda kuyatembelea. Walipiga picha pamoja na walicheza kila aina ya michezo. Yote tu ni kuhakikisha kwamba basi binti atakuwa mwenye uso wa tabasamu. Siku ile mwana aliutumia muda wake mwingi akiwa na mkewe. Yote hii ni kuhakikisha ya kwamba basi mkewe anatabasamu. Lakini ilipofika mida ya jioni kidogo, alimpeleka katika ukumbi wa sinema kuhakikisha basi watakwenda kutazama sinema pamoja. Binti alifurahi sana baada ya kupata ule wasaa wa kutoka yeye na mumewe, baada basi ya maskendo skendo ya hovyo na zile pressure pressure alizokuwa nazo, alipata muda wa kufurahi naye. Sasa wanarudi, muda ukiwa umekwisha kwenda tayari, wakaamua kupita kwenye mgahawa mmoja maarufu kweli. Jamani, tumekuwa tukiwasubiri muda wote. Karibu sana Mr. Mamiya.
素敵なお店だね。
Hapa jamani ni pazuri.
来るの？
Unakujaga hapa mara kwa mara? Ndiyo, nikiwa na muda nakuja hapa.
はあ、今日はすっごく楽しかった。
Lakini leo jamani nimeenjoy.
さしちゃってごめんね。
Nisamee basi jamani, nimekuacha leo mpaka ujaenda kazini. Muhimu ni wewe ukifurahi.
お二人も見えてたのね。
おう。
Ai jamani, tumepata muda tena kama bahati kukutana. Habari za jioni. Salam, habari za jioni.
パーティーじゃなかったのか。
Mimi nikadhani labda pengine leo uko kwenye kazi zako.
だから一人でね。
Sikuwa na haja tena ya kwenda, nimetoroka kidogo.
長に。
Lakini president alikuwa anataka kukuona.
かなんかしても意味ないわ。
Unajua ni kawaida katika pati kama zile watu huwa wanabadilishana mawasiliano.
現実はしてしまっ。
Ningependa pia nikuombe radhi, samani wifi yangu kwa kile kilichojitokeza hivi karibuni.
いえ。ようなこと。
Basi bibi akasema hapana, lakini hakuna haja ya kuniomba msamaha.
もしかして今日はお二人で
Labda pengine ndio mmetoka kwenye date nini?
行ってきたの。
Kwa hiyo jamani, mlienda wapi?
館と
Tulienda kwenye aquarium, nikaona masamaki makubwa.
のです。
Mlienda kwenye ile aquarium? Hata mimi napapenda sana pale.
水槽がある。
Si lile aquarium likubwa limejaa maji hivi kwa ndani la glasi lile.
ロ マンチックで。
Hata mimi napapenda sana pale. Jamani, imekaa kimahaba. Kidogo basi mchizi akawa amepigiwa simu. Sawa, hebu ngoja tuzungumze kidogo. Samanini kidogo, naongea na simu eh. Akawa ametoka kando. Sasa alipotoka kando, hebu nikuulize, mbona mara kwa mara tunakutana kila wakati?
よく会いますね。佐々木さんの行きつけなの。
Wewe pia unakujaga katika huu mgahawa? Basi huyu mwanamke akasema ndio, mimi nakuja sana hapa mara kwa mara. Akasema oh, kumbe ndio hivyo.
彼の奥さんがこんなに可愛らしい人で。
Na ninashukuru kwamba basi ameoa mwanamke mzuri sana.
ちょっと心
Mara ya kwanza awali nilikuwa nina shaka kidogo.
宮の家に取り入るためでも全然知らない人と結婚するなんて言い出すんです。
Nilikuwa sijui kama ndivyo itakavyokuja kuwa, lakini basi ndivyo ilivyotokea kuwa. Basi akamwambia pia naomba unisamehe sana kwa usumbufu. Huyu dada yani kama vile anatamani muda wote kumvuruga huyu dada wa watu, na wakati ndoa yao bado ni changa kabisa. Mwenyewe ndio kwanza amevalishwa kapete kale, ndio kwanza ndoa ni changa. Basi walichukua hoteli, unaweza kuona pale kuna twin bed. Basi wakawa wameingia katika chumba cha hoteli. Mwamba sasa anampata mkewe yuko tu pale anatazama kwa dirishani, hana hata furaha masikini.
さん
Akaanza kusema huyu mwanamke mbona ni kana kwamba anashindana na mimi?
こと今でも好きなんじゃないかな。
Afu mimi nadhani huyu mwanamke atakuwa bado anahisia na wewe huyu.
北斗が私と結婚した理由も知ってた。
Inaonyesha wazi kwamba anajua ni sababu zipi ambazo basi zimefanya sisi tukaoana. Anafahamu mambo mengi sana.
まだ疑ってんのかよ。
Ina maana bado unanitilia shaka.
Sio kwamba nakutilia shaka, isipokuwa mimi unanitia wasiwasi sana.
北斗が女性だって言ってくれたのは嬉しかったよ。
Nilifurahi sana mara ya kwanza uliposema kwamba mimi ndiye mwanamke uliyepangiwa kuwa naye.
た ちの絆ってそれだけ。
Lakini sasa kadiri muda unavyozidi kusogea naanza kupata tu shaka.
ミサガさんにはどうしたって
Afu inaonekana kama yule mwanamke mimi sina kitu cha kumshinda. Ana vitu vingi kunishinda mimi.
完璧な人
Yeye ndio mrembo kunishinda. Ana akili nyingi, ni msomi pia.
どうしたっ
Alafu na mimi tata.
てられないよ。
Sasa mimi nitaachaje kukutilia shaka?
あいつと張り合ってどうす
Kwa hiyo kwa nini unadhani kwamba basi anataka kushindana na wewe?
る と ころがいっぱいあるだろ
Mimi nadhani na wewe pia una vitu vyako vya kitofauti sana ambavyo unamshinda yeye. Kweli? Yeye ndio hivyo kweli.
う。お前の作る飯はうまい。
Kwanza cha kwanza unajua kupika kweli kweli. Yaani tena unamshinda sana.
そう？
Kweli baby. Kakaanza kudeka.
ですよ。
Ewa, kwa kweli mapishi yako yananikumbusha mbali sana. Yananikumbushia mama.
一緒にいるとホッとするしな。
Na jinsi unavyoendelea kuwa wewe kila siku unanifanya mimi nijisikie salama.
よく食べるし。
Ingawa wewe unakula sana bwana. Lakini ni nzuri sana kwa afya yako.
そこ
Kumbe hicho unachosema mbona sio muhimu. Basi mwamba akamkumbatia kumtuliza kidogo. Mwamba na sound huyu. Yaani anahakikisha mtoto wa kike anasahau kila kitu pale pale akaanza kumsogelea. Basi alianza kukatazama vile kama remote vile. Hasa busu alianziwe mdomoni. Anaanza kwanza kwenye paji la uso. Taratibu akaenda upande wa mashariki. Kaanza kumbusu mpaka macho. Mara kidogo akaenda kaskazini. Kabusu na jicho la kushoto. Mwamba anaanza kubusu macho tu. Basi akapoteza muda we, kabusu pua. Huyu mwamba ana mbinu bwana. Sasa akawa anataka kwenda mapokezi kwenyewe. Sasa alipoteza muda mwingi, anataka kwenda mapokezi, simu ikaita. Haya, hakuna tena busu.
いいよ、出て。
Wewe pokea tu.
シャワー浴びて。
Ngoja nkaoge. We dada, kwani mambo kuna nini mpaka ukaoge? Basi unaambiwa hapo mtazamaji, kabinti kameshajua kanawahi kuoga.
申し訳今会長からのご紹介で弁護士さん。
Sekretari ndio aliyepiga simu akamwambia, bana, yule wakili ambayo baba yako amesema, I mean babu amesema kwamba anakuunganisha uongee naye, yuko hapa.
ああ。して。
Nashukuru sana kuzungumza na wewe.
しております。
Mimi nimechaguliwa na mzee kwa ajili ya kuzungumza na wewe ishu yako. Kuhusiana na yale maskendo ya lile gazeti.
か差し支えなけれ
Wakili akamwambia, sasa ili niweze kukusaidia inabidi pia nifahamu kisa chako wewe na huyu mwanamke ambaye unatuhumiwa naye. Hebu nieleze, kwani bado unatembea naye hata baada ya kufunga ndoa?
ば不定なかったでしょうか。
Mwamba ile kauli ikamshtua, hata kinywaji akaacha kumimina kwenye glasi. Kule bafuni mtoto wa kike kajisugua makwapa, kahakikisha mpaka kanyoa. Ala! Binti alichukua sijui katahe, sijui alipatia wapi wembe.
何はお前の
Ni wembe au amejisugua tuna brush mpaka zikatoka. Basi unaambiwa yuko pale bafuni, lakini bado akumbuka tu yale maneno ya kijana. Kijana alimwambia, wewe ndio uliyepangiwa kuwa na mimi. Mtoto wa kike mpaka pete ya ndoa akaivaa. Anasema leo nampa mpaka asubuhi. Ala! Basi unaambiwa mtazamaji, huku mtoto wa kike anatoka namna hii, mchizi yuko busy kwenye simu pale. Basi akanyata akasikia maneno fulani.
他の女と関係し、
Ukweli nimefunga ndoa na yeye ndio.
その
Najua kwamba sitakiwi kufanya yote mnayoyasema. Wewe unafikiria kwamba mimi ni mpumbavu?
ために何を
Naelewa kila kitu tulichopanga, mimi naelewa.
心ください。
Nyinyi tulieni.
私は。
Mimi nafahamu bado nakwenda kama tulivyokuwa tumekubaliana. Ndio hivyo basi, mtoto wa kike alisikia maneno yote na kauli zote zile, mtazamaji. Hii ni kusema jambo ambalo linaendelea hapa, pengine kuna kitu kinafukuta, kuna uwezekano pengine ndoa yao kuna kitu kilichojificha. Basi mtoto wa watu masikini, nafikiri sasa hata hamu tena ikaisha.
って自信
Amesimama pale akitafakari muda wote, na hii basi ndio episode itakayokuwa inafuata. Asante sana mtazamaji, hii ndio ilikuwa episode ya 12. Ikiwa basi umeipenda, tafadhali nione comment yako hapo chini. Bado sijashawishika na wingi wa comment. Mwaga comment ya kutosha mtazamaji, ili kusudi pia unishawishi na mimi nimwage episode za kutosha pia upate kuenjoy.
絶対美咲
Hakikisha una share video zangu pia, weka like, weka comment yako hapo. Hakikisha umesubscribe, hakikisha unabofya na alama ya kengele pia. Asante sana, mimi ni Michael Lukindo, Mr Informer. Hadi tena tutakapokutana katika episode inayofuata. Mambo ni bulbul, mambo ni mazuri kweli kweli, burudani itaendelea.